Kwa majina ni Caroline Oyola, nikiwa mzazi wa wanafunzi ambao wanakalia mtihani wa KJSEA pale Sirulo Primary.
Lekha khukwa munwa ano ucha khukoyania mundu
Mimi kwa saizi naweza sema tofauti yenye naona kwa wakati huu ni vile watoto wameenda kukalia mtihani, si kama wakati ambao walikuwa wanafanya KCPE. Mtihani huo tumeambiwa unachukua siku 6, na tena huo mtihani wanafanya mpaka masaa ya saa 6, saa 7 hapo utakuwa umeisha. Na kitu cha maana pia na huo mtaala, mimi ninaona kama watoto ikiwa watoto watatoka hapo, wanatoka wakiwa wako na skills za kutosha, watakuwa ready kwenda kufanya hata kazi zao.
Kama wako umeona akiwa na skill gani?
Wangu kuna mmoja, niko na watoto wawili. Kwa hivyo kuna mmoja huyu ninaona akiwa anapenda mambo ya wiring sana. Na hata alikuwa ananiambia mimi nitasomea engineer, nikamwambia ni sawa, bora ufanye nini, ufanye bidii. Akasema hata tumepangwa tutakapoenda grade 10 mtu utaenda kusomea somo lenye unafanya vizuri nalo. Kwa hivyo marks yake yenye atapata kwa huu mtihani najua ndio atamchagulia shule na penye ataenda hapo, akitoka hapo najua atakuwa ameandaliwa vizuri kwenda kufanya nini, kwenda kufanya kazi yenye atakuwa amesomea. Kwa hivyo kama wazazi hapo tunajua tumepunguziwa hiyo gharama ya mtoto kwenda afike tena aende college ndio apate kazi. Hapo atakuwa tu akitoka shule, akimaliza huu mtaala atakuwa tu anaingia direct kwa kazi.
Na engineering na hesabu umeona kama network inashika mzuri?
Engineering na hesabu anajaribu kiasi. Ingawaje nimwambia itabidi uongeze bidii ili iambatane na hiyo somo lenye umechagua.
Kwa majina ni Damaris Akinyi, mimi ni mzazi wa grade 6. Mimi kwa hii masomo ya sahii nimekuja naona tunafurahia kwa sababu iko na advantages kuliko ile ya kitambo ya hiyo ya KCPE. Kwa sababu sahii tunajua watoto wetu wakisoma, wanasoma kazi yenye wakitoka tu kwa shule wanajua kuna kazi tu yake ya mkono yanaenda kufanya. Naona hata msichana wangu ako na advantage, amenifundisha vitu mingi sana yenye hatukujua. Sahii wanaweza shona scarf, wanapika makeki na wanafanya vitu yenye wanaweza fanyia au wa kitambo wako wanafanya. Sasa mimi nafurahia hiyo masomo sana.
Hii KPSEA na ile ya kitambo na hii ya saa hii, ile ya kitambo ilikuwa fiti, ilikuwa na mbwembwe, lakini hii ya saa hii wazazi ndio wanaenda nayo rada, lakini wanaenda nayo wakilalamika kabisa. Wanasema hii masomo ya saa hii unapata mtoi anatoka shule anaambiwa akuje na kuku jioni. Watoi kama 10 ama watoto 40 daro moja wanaleta hizo makuku. Na kuku yenye wanaifanyia ile vitu yenye wanataka ni kuku mo. Sasa unaona tena ikoko gharama kwa wazazi, lakini tunaenda tunayo vile inakubali, hakuna kulalamika. Sasa mimi naicheki yenyewe hii ndio iko tunaenda nayo, lakini gharama ndio mingi. Na hiyo gharama kama gava ingeza tusaidia, isaidie kwa tena wazazi, vitu zingine siku mzazi anatoa, zikuwa zinapatikania kwa shule huu. Hivyo ndio kitu sisi tunalia huku. Kuna kitu kingine sisi tunalia. Na mtu mwenye ako karibu anaweza tuokoa ni mheshimiwa wetu. Huyo tu ndio mtu mwingine, ndio peleke kililio huko mbele. Sisi tuna story nyingine zaidi ya hapo. Lakini kwa majina mimi naitwa Abuneri Chitwa.
Wale wa grade 9 na grade 6, kwa maana hao watoto tunataka hao watoto watakuwa serikali yetu ya kesho. Tunaomba Mungu asaidie hao watoto wafanye vizuri mitihani, wafaulu. Tunawahitajia hao watoto wafaulu. Lakini kenye nasema Mungu asaidie pia serikali tuangalie vizuri watoto wanapoenda kufanya mtihani, tusikuwe na watu wa confuse watoto. Watoto wafanye mitihani, tujue watoto wanafanya mitihani. Watuangalie wale watu wa kunajisi watoto, wa kudanganya watoto, hatutaki tabia kama hiyo. Mimi kama mhubiri nasema Mungu.
Okay, kwa majina naitwa Charles Alusa, Sub County Director Education hapa Luanda. Tumeanza leo mtihani kufungua hii kituo container. Tulifungua saa 12 asubuhi na tukapeana mitihani zote. Tuko na senda za 57 za KPSEA na senda za 54 za KJSEA, na tulikuwa na leo senda 6 za KCSE wakifanya home science. Tulifungua vizuri kwa Saa tukapeana mtihani, ingawaje ilikuwa siku ya kwanza. Changamoto huwa ni za transport, lakini tulikuja tukatatua na mitihani yote ikafika kwa vituo kwa wakati uliofaa na tukaanza mtihani vizuri. Saizi wanaregesha mtihani, wote wanaregesha mtihani, wameanza kuregesha. Vile unaona magari nyuma yangu ndio wanaregesha mtihani, na zitakaa hapa mpaka ile siku yenye maofisa wetu kutoka KNEC watakuja wazipokee wakirudisha Nairobi. Others naweza sema kwa leo hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri na nadhani hata kesho we shall have it better. Lakini ilikuwa tu a misconceived challenge upande wa some of the walimu wengine wakuu, wale tunawaita center managers, wenye hawakuwa wamesoma ile form ya control form vizuri, wakafikiria wamepatiwa nafasi ya watoto 20 peke yake, hawakujua iko continuous. Lakini tulipita ndani na tukagundua hiyo challenge na tukawaeleza jinsi ya kujaza, na wakati tuliwaeleza wenye walikuwa wamestuka kidogo, walisema sasa wameipata hiyo control form na wakajaza vile inavyohitajika. Kulikuwa pia na changamoto ya kujaza ile nafasi ya index number. Unajua kulikuwa na nafasi ya kujaza either assessment number ama index number. Ile random numbers zetu zenye zinafaa kuwa index number zilikuwa zimekuwa misplaced zikaenda kwa majirani, ambapo hatukugundua kwa wakati unaofaa. Lakini baadaye tulikuja tukagundua, wakati tuliwauliza wakatuambia wako nazo, na tukaenda tukazileta, na hiyo challenge ikatatuliwa. La hasha, walianza kwa wakati unaofaa, kwa sababu hiyo haikuwa mtihani yenyewe, ilikuwa tu ni ile random number, zile stickers wanaweka kwa hiyo madawati yao wakati wanafanya mtihani. Kwa hivyo ilikuwa tu kutoa index number hapo na kujaza kwa control form yenye haikuwa imepatikana, lakini sasa wakati walileta hiyo ikajazwa kwa control form. Wazazi tu ndio ningeenda kuwasihi, tafadhali kwa huu muda, hii wiki moja ya KJSEA waweze kuhakikisha wanafunzi wangu ambao ni candidates hii mwaka wasiwasumbue sana wakiwa nyumbani, kuwapatia kazi ngumu ngumu. Kwa wiki moja ningewaomba tu wawache watoto yangu, especially hao day scholars, wawachane nao, wawapatie muda unaofaa ili tupate matokeo mema.